E Mungu, unatujua tulivyo wadhaifu katika mioyo yetu, hata tukasahau ahadi yako kupitia Yesu Kristo kwamba unakwenda kutuandalia makao. Tunakusihi Bwana, katika udhaifu wetu ututie nguvu ili tujue kuwa haya ni mapenzi yako, hata unapomwita mtoto wako huyu Daniel Magogo, mtumishi wako, tusaidie tujue ya kuwa amekuja kwako mahali pazuri, mahali pa kupumzika. Asante kwa shuhuda mbalimbali tulizosikia kwa ajili yake. Utusaidie na sisi tunaoishi tuishi vema, ili na sisi tuwe na jambo la kushuhudiwa. Asante kwa kuwa Bwana utatufungua masikio yetu ya kimwili na hata ya kiroho, tusikie ujumbe wako katika dakika hizi chache. Ni kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba, amen. Ndugu zangu, nitasoma kutoka barua ya pili ya Timotheo sura ile ya pili na mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Neno la Mungu inasema hivi: ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, naye atatukana sisi. Kama sisi hatumwamini yeye, hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Amen. Na tuketi. Baba Askofu mstaafu, dini na wachungaji, narudia kuwapa pole sana kwa ajili ya mtumishi mwenzenu huyu ambaye amelala, na familia ya Magogo pamoja na washarika na jumuiya yote na wananchi wa Lushoto, na wapeni pole sana kwa ajili ya msiba huu wa pekee sana. Kwa niaba ya sisi wageni tuliofika pamoja na Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, tunawapeni pole, na sisi tumejua ni wajibu wetu kufika ili tufarijiane. Kama alivyosema Dean Kanju, Baba Askofu Msafiri amekuwa na wakati mgumu sana, kwamba anatua alafu taarifa hizi za msiba unakuja. Amekuwa akiendelea kutupigia simu na mimi amenipigia simu mpaka usiku wa manane akishukuru sana kwamba tutakuwa pamoja mahali hapa. Ndugu zangu, niwashukuru kwa salamu nyingi ambazo mmezitoa na maneno mazuri mliyoyasema. Nimshukuru sana binti wa mzee Magogo aliyesimama hapa na kutoa ushuhuda, lakini neno moja alilosema kwamba wao leo wanasherehekea maisha ya baba, hilo limenipa faraja sana. Na unajua, ukishuhudiwa na mtoto uliyemzaa ni tofauti sana, ni tofauti mno. Ukishuhudiwa na mtu wa karibu sana katika familia ni tofauti sana. Huyu baba amepata neema ya pekee ya kuweza kushuhudiwa mambo mazuri na watoto na jamii na watu wengi ambao wamepongeza maisha yake. Mama, nashukuru sana kwa kupata courage, kupata nguvu ya kusimama na kuambia watu nyamazeni, sisi tunasherehekea maisha ya baba. Hii ni sherehe kubwa sana. Mimi nilikuwa ninaogopa nitasemaje jambo hilo, kwa sababu kwa kweli kwa akili zetu za kibinadamu Mungu alimpa umri. Wako watu ambao wazazi wao hawakuwaona. Mimi namfahamu mtu wa karibu na mimi sana, mama yake alikufa siku anazaliwa yeye, na amekuwa akisema jamani, mpendeni mama yenu, mpendeni baba yenu. Lakini watoto leo kupitia dokta, binti wa huyu baba, amemshukuru Mungu sana kwa uhai aliyompa Mchungaji Daniel Magogo. Bwana asifiwe. Lakini uhai huu hautoshi tu kama huyo baba angekuwa na maisha mabovu. Tumeona jinsi alivyoshuhudiwa. Ameshuhudiwa hapa na jana wangu, mdogo wangu, mbunge Makame. Wengi hamjui kwamba mimi nyumba yangu ilikuwa jirani sana na baba aliyelala, Mzee Mwinyi, Rais Mwinyi. Na mara nyingi nilifanya naye mazoezi, alipenda mazoezi. Na mara nyingi alisema juu ya Lushoto, na mimi sikujua siri hii ya kwamba kumbe alikuwa na rafiki mzuri, Mchungaji Daniel Magogo. Nimejifunza kitu hapa, wachungaji wenzangu. Wakati mwingine tunadhani unapokuwa Mkristo basi usijiunganishe na watu wengine. Hebu fikiri Mzee Magogo na ushuhuda tuliopata kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Makame, ukaribu wao. Unajua jana nilipokutana na Mheshimiwa Makame, tena kwenye kituo cha mafuta, tunajaza mafuta, yeye ndio akaniambia, najua unakokwenda baba askofu. Nikasema unajuaje nakwenda wapi? Akasema karibu kwetu, mimi ni mwanafamilia. Yaani amefikia hatua ya kujiita wanafamilia ya Magogo. Bwana asifiwe. Nimetamani, nawaoneni wivu sana, wivu mkubwa, kwa sababu lile ambalo Yesu alisema kupendana na watu ndio hili ambalo limedhihirika, na hili sasa halijakaa kwa maneno tu, lakini kwa vitendo. Kwa vitendo. Mheshimiwa mbunge ana kazi nyingi, hata leo ninajua atakuwa anakimbia mara tu baada ya mazishi kwa sababu ya kuwakilisha taifa letu, lakini katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini alisema sitaweza kuacha, huyu alikuwa ni baba yangu. Ndugu zangu, maisha tunayoishi hapa ni mafupi mno, ni mafupi mno. Nilikuwa naangalia Zaburi hii. Zaburi inatuambia juu ya uchache wa siku tulizo nazo, lakini pia Makame leo alisoma mpaka kitabu cha Ayubu. Ayubu naye amesisitiza juu ya uchache wa siku tulizo nazo. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mwandishi wa kitabu hiki aliyechukua maneno ya Ayubu anawakumbusha watu kwamba Duniani hapa tunaishi maisha mafupi sana. Leo tunasherekea maisha ya mzee wetu Magogo, tunafikiri ni miaka mingi, 99, lakini baba anabaki kuwa baba hata angeishi miaka 200. Tunalokumbushwa hapa ni kwamba muda tulionao duniani ni mfupi, na katika muda huo mfupi lazima tufanye mambo yanayompendeza Mungu, mambo ya kuunganika na watu wa dini mbalimbali, kwa sababu Mungu hakufanya kosa katika taifa letu kutuletea dini mbalimbali. Kila dini inamcha Mungu, wala hatuna sababu ya kusema dini yetu sisi ndio ya kweli kuliko zingine. Vinginevyo Mungu asingeruhusu. Lakini matunda ya maisha yetu ndiyo Mungu anayoyataka. Ndio haya tuliyoyasoma kwa Timotheo, kwamba kama sisi tutaishi kwa kumpenda yeye, kama tutaishi kwa kumtukuza yeye, yeye yuko tayari kutukaribisha. Mzee Magogo, kwa ushuhuda huu tuliousikia unaleta faraja. Mimi huwa nawauliza watu wengi, na leo ningependa kuwaambia tena watoto, wajukuu na hata vitukuu vya mzee Magogo, mna unafuu sana kuwa na msiba wa baba ambaye ana ushuhuda kama huu. Sisi wachungaji tumeshaona mengi, wengine tunasukumiwa tu kwamba endesheni ibada, lakini hata wewe moyoni unasema hii liturujia gani nitaendesha kwa maisha haya? Lakini huyu baba ushuhuda wake, yani msiba na uchungu unakuwa mwepesi. Ndugu zangu tuliobaki, tuliokuja katika ibada hii, haitusaidii kujua wingi wa watu waliokuwepo, wachungaji, maaskofu, kwaya, viongozi wa serikali, vyama, lakini tusaidie kila msiba kutufanya tupige hatua mojawapo kusogea karibu na Mungu, kujiandaa sisi kwamba baada ya yeye yupo mwingine atakuja. Wanawaambia watu, nimejiandaa vizuri, lakini namwomba Mungu anipe siku zaidi niendelee kuhubiri. Mtu mwingine akasema hapana, uwe tayari. Na kwa kweli hata ukatae, akitaka kukuita atakuita tu. Tena haiti tu wazee, anaita kila wa aina anaitaka yeye. Wako ambao wanaitwa baada ya siku moja kuishi, wengine hata hawazaliwi, wengine wiki, wengine mwezi, miaka miwili mitatu. Leo anatuonyesha kwamba hata wazee anawaita. Wazee mliopo, vijana tuliopo, tujiandae, kwa sababu tunaambiwa na Ayubu, miaka tunayoishi ni michache sana. Tena Zaburi anatukumbusha tupate hekima ya kujua ya kwamba muda tulionao ni mfupi kuliko. Mama mmoja, na nimekuwa nikirudia ushuhuda huu mahali pengi. Mama mmoja alipofiwa na ndugu yake wa karibu kabisa wa kuzaliwa naye, alilia sana, alilia sana, na anatoka kule ambako mkurugenzi nisikia jina lake anakotoka kule, wanajua kulia kinaikupa. Yaani kule it's a business, kulia ni business kule. Wanalia sio mchezo. Mimi hapa nimewashangaa. Hongereni sana, Bwana asifiwe. Kule wanalia bwana. Niwaambie mapema kama siku mtatembelea huko, huko wanalia. Alilia kwa sababu kule wanalia, na alafu kuna yani anaweza kaanza mmoja kalia ikawa kama chorus nyingine watu wakalia wakaendelea kwa note ni kabisa kabisa. Sasa sio hilo naotaka kuambia.
Msiba unaisha, akafa mume wake. Yaani hata hawajamaliza matanga akafa mume wake. Mama yule yule aliyekuwa akilia siku ya msiba mume wake alikuwa anaomba maiki aimbishe mapambio. Watu wakasema, "Nzeze." Yaani huyu alimpenda kweli mume wake huyu? Alimpenda mume wake? Mbona juzi tu hapa amekuwa akilia sana kwa ajili ya ndugu yake. Ina maana huyu hakumpenda. Mawifi akasema, ndugu yangu, si umeona? Wifi umemwona? Wakwe nao anasema, umemsikia mwali huyo anaimba mapambio hapo, unasikia? Baadaye akasikia sikia haya malalamiko, akaomba tena maiki, akawaambia, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, huyu niliyezaliwa naye namjua, namjua maisha aliyokuwa akiishi. Nimelia kwa sababu sijui anaenda wapi. Lakini mume wangu alipokufa, ambaye pia nimekuwa nikiishi chumba kimoja, maisha nayajua, najua anakokwenda, anakwenda kwa Baba mbinguni. Ndiyo maana nina furaha. Ushuhuda huu mliotoa familia ya Magogo uzalishe furaha ndani yenu, kwa sababu mlimjua baba yenu. Dayosisi hii, maneno haya mazuri tuliyoyasikia juu ya mzee wetu Magogo, ushuhuda ambao nimeusikia kutoka kwa Baba Askofu Mbilu, dayosisi mnahitaji kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu mnajua anakokwenda, anakwenda kupumzika. Amekwenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati zinakuwa ni ngumu mno. Nimesema hapa, wengine mtu kukitokea tu mtu amekufa, kuna yale maneno mnayapenda sana. Mnayapenda sana sana sana. Mnayapenda. Na mimi huwa wakati mwingine huwa napata kigugumizi kweli kwamba haya maneno mbona yanaonewa sana? Haya maneno haya naomba niyasome ili tuyasikie kwa pamoja. Mbona maneno haya yanaonewa? Si yale maneno mengine, lakini maneno yale ya Paulo. Yaani mtu mnajua kabisa maisha yake, alafu kwenye hivi vijitabu hivi huwa wanaandika kabisa vijitabu hivi. Wanaandika kabisa eti huyu aliyekufa, mtu anajulikana maisha yake, alikuwa mvivu, alikuwa hatunzi familia yake, alikuwa mlevi, alikuwa mpinga maendeleo. Alafu mnasikia eti mtu ameandikiwa pale, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Mwendo gani? Vita. Jamani, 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 jamani. Imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Ndugu zangu tunaoshiriki katika kamati mbalimbali za kuandaa misiba, mtu akifa kama huyo, tusiwe na maneno mengi. Si ni mwanadamu tu, tumwambie, tumwachie Mungu, yeye ndo aliyesema, yeye anajua, atajua magugu na ngano, si ndio? Lakini tusitumie maneno ya Mungu. Mnajua kabisa maisha ya huyo mtu, alafu sasa amevipiga vita. Jamani, imani ameilinda. Imani ipi? Hata kama alikuwa anakuja kanisani, lakini si mnamuona ni mtu mpinzani, mpinzani tu kabisa, mpinzani, hataki jambo lolote. Akisikia jambo la wokovu katika jina la Yesu anaona kama ni mzaha. Jana tulikuwa tunakumbushwa habari za Pentecost, na huyu mzee amelala siku ya Pentecost, na leo anazikwa. Leo ndio siku ya ibada ya Pentecost. Bwana asifiwe. Pale ambapo Roho Mtakatifu alishuka. Lakini wako watu wengi wanapinga hata leo habari za Roho Mtakatifu. Leo nakuchokoza tena. Nakuchokoza tena. Roho Mtakatifu atuamshe. Atuamshe sisi ambao tu wazima.
Tukumbuke ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, akafufuka kwa ajili yetu, na ametuletea Roho Mtakatifu ili katika imani yetu tusimame vizuri, na katika safari hii ya kwenda mbinguni twende kwa uhakika, ili sisi tutakaposema tumevipiga vita vilivyo vizuri, si ndio? Imani tumeilinda, si ndio? Iwe ya kweli, kusiwe na ukakasi kakasi, kusiwe na ukakasi kakasi. Maneno yetu hayawezi kumhamisha, yani hayawezi kunihamisha mimi kama maisha yangu hayakuwa mazuri, hata mseme maneno mazuri kiasi gani, hata wajue wachungaji wengi kiasi gani. Maisha yangu. Na amesema leo Makame, mimi nimeshangaa sana. Leo tumehubiriwa jamani, tumehubiriwa na Makame mbunge. Anasema tunaandika hadithi zetu wenyewe, sio? Tunaandika kitabu chetu wenyewe, na ni maneno Mzee Mwinyi aliyasema sana. Jamani, tuandike sisi wachungaji vijana, hebu tujifunze pia kwa maisha kama ya mzee huyu. Aliingia kwenye uchungaji akafanya vizuri. Leo tunaambiwa na viongozi hapa wa serikali kwamba hata alipokwenda kwenye siasa akawa vizuri. Siku hizi tunapata shida sana wachungaji wasiende, kwa sababu unajua kipindi chao kilikuwa chama kimoja. Sasa hivi ni vyama vingi na wote ni watu wetu kanisani, sio? Lakini hata wakati huo alifanya vizuri. Tumeambiwa akafanya kazi katika jumuiya mbalimbali za kimataifa, akafanya vizuri. Sisi nasi tufanye vizuri. Tukipewa kausharika hapo hapo tufanye vizuri, kuwe na watu wa kutushuhudia. Sijasikia hapa mtu aliyesema Mchungaji Magogo alikuwa mbabe mbabe. Siku hizi kuna wachungaji wababe wababe. Mimi nawaambieni wachungaji huwa nyie hamsikii, sisi maaskofu tunasikia watu wanakuambia unamuuliza kwa nini sasa umekuja kwangu? Anasema mchungaji yule tutumia si unamfahamu ni mbabe. Hapana, lazima tuvae sura ya Yesu aliyekuwa mpole, aliyekuwa mnyenyekevu, aliyekuwa hachoki kusikiliza. Usiseme mimi nimechoka. Wewe ni nani? Yesu hakuchoka. Yeye hakuchoka. Tuvae sura hiyo. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama baba huyu ameishi pamoja naye, basi yuko pamoja naye. Kama nitaishi pamoja naye katika maisha haya, basi nitakuwa pamoja naye hata nitakapolala. Hatuwezi kubadilika. Hatuwezi kumconvince Mungu kwa maisha ambayo mtu hakuyaishi. Juzi niliwaambia watu, kuna watu hawapendi kuja katika ibada. Hawapendi, yani ibada kwake sio lazima. Na kuna watu wanaishi na vijana wao na wanajua kabisa vijana hawaji kama kanisani, wanawaacha hivyo hivyo. Ila akifa wanataka kuleta mwili kanisani, wanataka afanyiwe ibada. Unajua ni kama kuwaonea, yani watu wa haki za binadamu wanatakiwa waangalie hilo. Mtu alipokuwa hai hamtaki Mungu kwa sababu hawezi kujitetea, unamleta humu. Watu wa haki za binadamu muliangalie hilo. Mtu kama alipokuwa na akili na ufahamu wake hamtaki Mungu, kwa nini tulazimishe? Sisi tunaowapenda wazazi wetu, na mimi niwashukuru sana familia hii, mlipokuwa mnamtibia baba yenu, na mimi nilipata nafasi kufika kumuona kule Dar es Salaam. Shangaa jinsi ambavyo neno la Mungu limetawala pale. Kwa hiyo baba ameishi na kumaliza vizuri. Maana wakati mwingine dakika za mwisho mtu anatapatapa, ndipo watu wanapoleta mbadala. Mbadala kwamba unajua, hebu tujaribishe haya maji ya uponyaji, sijui hiki cha uponyaji. Nyie mlimsimamia kuangalia kwamba moyo wake na macho yake yanamwangalia Yesu peke yake.
Ndugu zangu wachungaji, mchungaji baba yetu huyu amelala. Ni wajibu wetu na sisi kuishi katika ushuhuda mzuri kama vilivyo kwa kila msharika ambaye leo ameshuhudia katika ibada hii na hata tutakapokwenda kumlaza. Huyu mama alipokuwa anasema leo tunasherehekea, nikatamani sana kwamba tusherehekee, tuimbe hata fungu moja. Na kutogola iwe tate. Hebu tarumbeta tuwekee tuni nzuri, make leo ni furaha. Tusimame jamani, Bwana asifiwe. Leo ni furaha, mtu wa namna hii, na napenda wimbo huu tunapoimba, nitamke wazi, ni baba askofu mstaafu alinifundisha wimbo huu. Kutogola iwe tate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana wakina mama kwa sababu watu wa namna hii wanastahili kushangiliwa. Hebu tuimbe mara nyingine fungu hilo la kwanza, alafu tutamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya baba. Mungu, tunakushukuru sana kwa maisha ya baba yetu Daniel Magogo. Asante kwa kumlinda katika safari yake yote. Tunajua Roho Mtakatifu ulikuwa pamoja naye. Tumejifunza na kukumbushwa kwamba Roho Mtakatifu kazi yake moja ni kutushika mkono na kutupitisha katika njia hii ya imani. Roho Mtakatifu umekuwa mshauri wake, na ndio maana ameanza nawe na kumaliza nawe. Roho Mtakatifu umemuimarisha katika imani. Nasi tunakuomba Bwana, siku zote uwe pamoja nasi. Tunakuomba Roho Mtakatifu uguse mioyo yetu, tusizoee misiba, bali katika kila msiba uwe na faida katika maisha ya kila mmoja aliye hai kutengeneza maisha yake. Yumkini Bwana umegusa mioyo yetu kupitia msiba huu wa Daniel Magogo. Tusisikie na kuacha, bali tutendee kazi, tubadilike, tuje kwako. Utupokee na sisi ili tuwe watumishi wazuri, tuwe washarika wazuri, tuwe wananchi wazuri. Asante kwa shuhuda mbalimbali tulizosikia hapa, lakini asante kwa jinsi ambavyo alipenda amani na kuidumisha amani na Nasi tunakuomba Bwana, endelea kutufanya kuwa mawakala wazuri wa kuleta amani katika wilaya hii ya Lushoto, katika nchi yetu, na kuombea amani katika dunia nzima. Utusaidie Mungu kwamba haya aliyoyafanya basi yaendelee kuwemo katika mioyo na katika maisha ya watoto wako tuliobaki. Utusaidie katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.